Poa, nakwaje?
Eh bwana, dabi ya Dar es Salaam ndio imemalizika hapo, umeondoka na ushindi wa goli 3. Eh bwana, furaha yako kwanza ikoje leo?
Furaha yangu ni kubwa sana ambapo haina kipingamizi. Yaani kipingamizi chake siwezi kukiona. Ila kubwa zaidi nahitaji niongee na ndugu yangu Fei. Hilo ndo kubwa ambalo leo nilihitaji kuongea na waandishi wa habari kwamba kubwa zaidi ndugu yangu Fei. Fei amenipa ubingwa wa ndani. Fei huyo huyo bado namhitaji kimataifa. Ila kwa leo nilivyokiona kikosi changu, kwa leo nilivyokiona kikosi changu, narudia tena kwa mara ya pili. Kwa leo nilivyokiona kikosi changu kwa mara ya tatu, aende popote anapopataka, aende. Niko radhi aende.
Kwa moyo mmoja umekubali.
Kwa moyo mmoja, kwa moyo mmoja nimekubali Faisal aondoke. Nani Dar es Salaam Young Africans? Faisal aondoke. Aondoke aende.
Lakini yale magoli utayamisi kwa kiasi gani? Kwa sababu ni tayari alikuwa ni kipenzi cha wanayanga.
Yale magoli ya Beauty Beauty ndio unazungumzia hayo magoli gani hayo?
Ah, ya beauty beauty, yes.
Ya Beauty Beauty nitaamini sana, ila kuna funguo ambayo imeshindikana. Kuna funguo ambayo imeshindikana. Hii funguo hatujui ya kufuli gani. Mpaka leo hakuna Mtanzania anajua funguo hii ni ya kufuli gani. Hii funguo haijulikani ni ya kufuli gani. Sonex, Rolex au nini? Hatujui ni kufuli gani. Ila hii funguo itakuja kufanya makubwa zaidi ya makubwa tunayotegemea. Hiyo funguo unajua ni nani?
Hebu tukuulize.
Ni Stephane Aziz Ki, malizia mwisho.
Tuambie. Kwa hiyo Aziz Ki anaenda kukata kiu ya wanayanga, sasa anaenda kuwa ndo star wa timu na unaamini anaenda kuwabeba?
Hiyo mara yote katika maisha yangu nilimtabilia kwamba tangu Azizi anahitajika na Dar es Salaam Young Africans, nilisema Azizi atakuja kumweka Faisal bench. Ila Faisal alichomzidi Azizi, Faisal alichomzidi Azizi ni ile miba ya Zanzibari kuitoa kuileta hapa ndani ya Tanganyika. Yaani kaitoa ile miba ya Zanzibari akaleta Tanganyika na kumpa kijana wa watu kutoka Burkina Faso. Kijana wa watu wana dhambi, lakini yeye akamtia dhambi kumchoma ile misumari. Mimi namwambia Faisal, nenda salama na kutakia kila laheri, nitakumisi.
Asante.
Muda ukifika nitakumisi.
Tawile, tawile.
Kama unaondoka kweli.
Tawile.
Ila kama utabaki nitafurahi, na kama utaondoka basi kila laheri. Kila laheri.
Tunamtakia maisha mema.
Hadaiwi. Amdai.
Hatumdai chochote.
Hatumdai chochote.
Hadai kwa mashabiki hatumdai chochote.
Kitu.
Umetisha. Bwana.